Na wasalimu mchana wa leo, hamjambo? Habari za leo. Basi watu wa Mungu, ni mara ingine tena nataka kuwashukuru nyote wanaotazama Daktari Wilson Swahili Channel na wale ambao mnatumwa hapa mkielekezwa na watu wengine. Mungu awabariki na Bwana awape neema zaidi. Katika hii channel ninawaletea mikutano yetu ambayo tunafanya sehemu za Kenya Magharibi, upande wa Bumala. Moyo wangu una muhimidi Bwana na waombea mnaonitazama. Hata mnaweza kutuma comments, mnaweza kuweka comments zenu pale, maana najua najifunza katika mambo hayo, na ninaamini kwamba hakuna mtu ambaye ni shupavu anajua. Ni Mungu ndiye anajulisha mtu, na Mungu anapojulisha mtu, basi mtu anafahamu yale ambayo amejulishwa, akiyashika atapata njia iliyo sawa. Karibu sana. Leo nataka kuongea na nyinyi wale wapendwa ambao mnaumia mkianza kazi inakatishwa. Unafuatwa na vitu kama visirani. Kama ukipata kazi haidumu kwa muda mrefu, ila kama ni kuajiriwa unakuta umesimamishwa, ama pengine wakati unaajiriwa hiyo contract inaisha haraka kama hujafanya hata kitu ya maana. Kuna wengine mkipata kazi, umesoma umemaliza, ukipata kazi unakuta jambo kubwa linafanyika kiasi ya kwamba ile kazi haikuwa ya faida tena kwako. Kuna watu ambao nao ukipata pesa haikai mikononi mwako, inaisha, na ukiangalia kitu umefanyia hauoni, unashangaa hii hela nimekuwa nayo juzi nyingi na sijafanya chochote, hii hela imeenda wapi? Kuna vile mambo hayo huchezwa katika ulimwengu wa roho. Kama wewe si mtu wa kumtii Mungu na kuweka hela yako katika madhabahu ya Mungu, kumtolea dhabihu za kila aina, basi utakuta ya kwamba unaangukia mitego kama hiyo. Maana utakuwa ni mtu ambaye umerebel. Wewe ni rebellious, hautembei na makusudi ya Mungu. Wewe ni rebellious, na kwa sababu hiyo unawekwa chini ya mikono ya maadui zako. Kuna wengine ni kitu tunaita kwa kizungu spell, yani umetumiwa roho ya kukunyang'anya hela. Ikiingia mgonjwa anapatikana, unalipia. Ikiingia mtu anakufa kijijini, inabidi utumane. Ikiingia kunakuwa na hili na lile. Sasa pesa zako zimekuwa diverted, huwezi fanya kitu ya maana. Kama unaishi kwa madeni, kwamba unakopa hapa alafu unalipa pale, unakopa hapa unalipa pale, uko chini ya mkono wa adui. Ndio maana mimi Tayo siwezi kusikiza maneno ambayo watu wanasema, oh, hii ni ushirikina. Ushirikina gani ambao mimi nafanya na Mungu anasaidia hao watu? Haijalishi vile utaiita, lakini wacha tu niseme kwamba kuna mambo ambayo umefanyiwa na ndio maana shida hiyo iko. Pata hela, angalia, unapeleka kwa mambo ambayo si ya maana. Ukipata hela na unajipata kwamba unafanyianga vitu ambavyo hukupenda mpaka iishe ndio urudi salama. Pengine wewe ni mzee, haukumbuki jamii yako na watoto wako wakati una hela. Ikiisha ndio unakaa kama umenyeshewa, kama kuna kuku. Kuku imenyeshewa na jua na moto, inaitwa nini? Mvua. Sasa ndio unanyenyekea kwa jamii yako, ndio unakaa hapo ukijihurumia. Lakini pesa ikija unafunguka mabawa, hautaki kusikia mtu yeyote. Unaenda hapo unaspendi kwa wanawake na school fees ya watoto wako hujalipa. Unakunywa bia, unaspendi kwa bar, kwa vilabu, lakini jamii yako umeiacha inaangamia. Mkeo anatembelea kaleso kamoja kameraruka. Watoto wako wanaenda na shule kwa shule na viatu ambavyo vimeinama. Lakini wewe unakaa kwa meza ya kilabu na wanawake warembo, unakunywa, unakula nyama, unachoma kuku, unakunywa zile bia na waini ambazo unataka. Ni kulaaniwa, umelaaniwa, ama chini ya roho fulani imetumwa kwako. Ndio maana unaona hiyo tatizo. Na wewe mzee usikuwe na Na kiburi ya kusema hapana, hii ni uongo wa wachungaji, mimi nakusaidia tu. Nyenyekea uweze kupona. Kitu kubwa kitakusaidia katika maisha yako, kama kazi yako itaenda vizuri, ni uwe na amani na mkeo, uwe na amani na mumeo. Kile unafanya kinaweza kufanikiwa, kitabarikiwa. Mojawapo ya vitu ambavyo vinaroga watu wa Mungu ni wakati ambapo unapuuza maadili ya jamii na unaanza kufuata tamaa za moyo wako mwenyewe. Unasahau kwamba maadili haya ya jamii yamewekwa kukusaidia wewe na jamii yako, kwa sababu atakayevunja agano la ndoa kwa kuanga kutembea na wanawake wengine kule nje, utavutiwa kule nje, alafu utaanza kuacha majukumu yako ya jamii. Sasa utaanza consider wale wengine wako kule nje. Huko nje kuna waizi wengi, huko nje kuna wakora wengi, kuna wanyang'anyi wengi kule nje. Watakudivert moyo wako, wache jamii yako, hela yako yaanze kwenda makosa. Na hiyo ndio mlango wa kwanza ambao huwa unaharibu kazi ya mikono yako. Wengine ni wafanyabiashara, wanaanza biashara zinaanguka. Wengine wameajiriwa, wanapata hela hawafanyi lolote na hizo hela. Hiyo yote inatokana na kutoshika maadili ya hiyo jamii ambao umeingia ama uko ndani. Kwa hivyo kama kuna vitu kama hizo vinakusumbua, kaanza kazi inaisha ama inafutwa, biashara unaanzisha kujenga nyumba mali, ukimaliza serikali inakuja inapima, inasema barabara inatakana kupita hapa. Unaspendi pesa nyingi kwa kitu, ukimaliza hiyo kitu kinakuletea aibu ama hiyo kitu kinaisha. Fanya hivi, kama ni mtu ambaye unaweza kumwamini Yesu, mwamini Yesu, mkubali, umwalike maishani, mpe maisha yale uko nao ya vuguvugu hayo, maisha ya kuhangaika na kunungunika na kustruggle, kung'ang'ana. Mpatie, mwalike aje akupe maisha mema, uwe na matumaini ya uzima wa milele. Alafu jambo la pili, kama kuna ishu kama hizo, unachukua maji kama haya, yanaweza kuwa ya nazi ama yanaweza kuwa ya mvua, inaweza kuwa ni maji yanayotokana na baharini, mtoni, ama pia maji ya kawaida. Uchukue chumvi ya mawe au chumvi ya kiroho kama hii, chumvi ya mawe ama ya kiroho kama hii, uchukue kidogo uweke kwa mkono, alafu uchukue cinnamon powder pia uweke kwa mkono, alafu umwage maji hapa, uanze kunawa. Unawe maji hayo wakati unazungumza matamanio ya moyo wako. Baba, ninaomba mikono yangu iondolewe katika laana. Kama nimekosea mtu kwa mikono yangu, naomba nisamehewe. Chochote ninaguza hakifanikiwi. Ulisema katika neno lako ya kwamba utabariki kazi ya mikono. Ninapoanza kazi yangu sione matunda. Ninaomba unipe maarifa na neema katika kazi ya mikono yangu. Pesa yangu nikishika iwe ya faida. Nisipeleke pesa yangu kwa mambo ambayo yataniua mapema, wala mambo yasiyo na maana. Bariki kazi ya mikono yangu. Uombe ukinawa maji yale kila siku asubuhi. Unaweza fanyanga hivyo tu, iwe mtindo ya maisha. Hata kama ukiruka wiki moja, wiki ingine unafanya kila wakati tu. Unaomba hivyo tu, naomba Mungu atakuondolea. Utaanza kuona unapata pesa, alafu unajua kile umefanyia. Utapata pesa na kabla haijaisha ingine itakuja. Yaani zile mambo yaliyo kinyume yatapunguzwa. Hii ni njia moja ya kusaidia. Pia unaomba uwe na amani na mwenzio, ukae na amani na mkeo au mumeo, itakusaidia pakubwa. Jamii, ndoa ni msingi wa jamii, na kama ndoa imedhofika, jamii inadhofika. Fanyeni maadili ya Mungu yawe katika ndoa zenu na katika misingi ya kila kitu unafanya, ili angalau ilete faida kwako na kwa wanao. Kama si hivyo, utapata matatizo mengi.
Ngoja nikusomea andiko moja katika kitabu cha Zaburi. Kuna andiko moja hapa katika kitabu cha Zaburi ambayo ningependa nikusomee. Utaona yale mambo na kueleza umuhimu wake na udhamana wake, kwa sababu ni muhimu. Unaona, Zaburi 128 inasema kwa Kizungu, blessed is everyone that fears the Lord, that walk in his ways. Amebarikiwa mtu yule anayemcha Bwana na anaogopa ama anaheshimu njia zake. Mstari wa pili, for you shall eat the labor of your hands, utakula matunda ya taabu ya mikono yako, hakika utaila. Happy shall you be, utakuwa mwenye furaha, and it shall be well with you, na kwako kutakuwa kwema ama kutakuwa salama. Your wife shall be a fruit vineyard by thy side, mkeo atakuwa mzabibu zao kando kando yako. In thy house, katika nyumba yako. Your children like olive plant round about your table, watoto wako kama mizeituni wakizunguka meza yako. Behold that thus shall the man be blessed that fears the Lord. Atabarikiwa hivyo yule anayemcha Bwana. Unaona, atabarikiwa hivyo yule anayemcha Bwana. The Lord shall bless you out of Zion. Mungu atambariki kutoka Zayuni. And you shall see the good of Jerusalem. Utaona uheri wa Yerusalemu all the days of your life, maisha yako yote duniani. Yeah, you shall see your children's children. Utaona watoto wa watoto wako, and peace upon Israel. Na amani itakuwa juu ya Israeli, yani juu yako. Sasa nataka nikwambie, hii ndio kifunguo ya mambo mema duniani. Hata kama kuna wachawi, kuna nini, wewe mche Mungu na ufanye tu hizi miondoko nafundisha, utaona mabadiliko makubwa maishani. Mungu akubariki. Join, jiunge na sisi tena katika video zetu leo kwa hii channel ya Kiswahili, katika crusade zetu kuanzia saa 9. Mungu akubariki. Asante.